Ikiwa na Evans Evodius, Jessica Mwagema na HANS RAFAEL. Ni muda sasa kutoa majibu juu ya maswali mazima ya kimichezo ambayo tulipaswa kuyajibu hapa ndani. Lakini unajua kuna mtu ame raise concern ya Aishi Salum MANULA.
Kwamba alipokuwa Simba tulikuwa tunauliza sana mbona achezi, tutamweza jemedari, lakini huko tumekaa kimya. Ila ukweli ni kwamba hatujakaa kimya.
Hatujakaa kimya.
Na hata juzi wiki iliyopita tulizungumza na Zaka za Kazi.
Yeah, Thabit Chumwi Zakaria.
Tulizungumza na Zaka za Kazi na tulimuuliza kuhusu MANULA, akasema MANULA yuko vizuri na kilichosalia ni kwamba mwalimu mwenyewe ndo atampangia kuhusiana na kucheza, kwa sababu hawawezi kucheza wachezaji wote waliopo kwenye timu, lazima kuwe na wachezaji 11 watakaoanza na wengine watakaosubiri. Akataja na wachezaji wengine ambao hawapati namba kucheza pale na vitu vingine kama hivyo. Tulijibiwa kwa mtindo huo, lakini
Lakini tukiangalia nafasi ya mchezaji mwenyewe, mbona kama inaonekana iko kwenye wasiwasi, yani iko kwenye hatihati HANS RAFAEL.
kwenye hati hati,
Pengine kuna shida gani au kuna utofauti gani wa kile ambacho anakitoa Fofana kama goalkeeper na ambacho pengine angekitoa Aishi Salum MANULA?
na ambacho angetoa MANULA?
Kwa sababu tunamjua kwa muda wa miaka almost 4 mpaka 5 kuelekea 6 amekuwa Tanzania 1, lakini inaonekana bado mwalimu ana matumizi ya goalkeeper mwingine kuliko yeye. Kuna kitu gani hapa ambacho kinajificha labda?
Well, kwanza nadhani wote hatujui hali aliyokuwa nayo kwa sababu hatuko naye kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu MANULA amekuwa nje kwa muda kidogo, kwa hiyo inawezekana fitness yake haiko vizuri 100%. Lakini mimi kwa mujibu wa vyanzo vyangu MANULA anatakiwa kumimpress kocha.
Bado hajamuimpress kocha.
Anatakiwa kumshawishi kocha. Nadhani akimshawishi kocha atacheza. Kwa hiyo nadhani naweza nikazungumza kwa ufupi kama hivyo na baadhi ya watu wanaweza wakaelewa.
Bana. Yani kuna kitu gani ambacho yani kuna kitu gani ambacho labda hamuimpress, yani hamshawishi kocha?
Umekosa cha kuzungumza.
Kwa sababu tunachojua ni kwamba jukumu la kwanza la goalkeeper ni kuzuia magoli yasiingie golini. Na Aishi MANULA ni moja kati ya magolikipa bora kuwahi kufanya kitu kama hicho akiwa nchini Tanzania. Ni kitu gani ambacho labda pengine ambacho anaweza akamuonesha mwalimu zaidi naweza nikakifanya?
Inawezekana IBENGE labda anahitaji golikipa ambaye ana footwork nzuri zaidi, kwa maana ya golikipa ambaye anaweza kahusika zaidi na mchezo pale ambapo timu inajenga mashambulizi. Na tunajua kwenye game ya MANULA hiyo ni sehemu ndogo sana ambayo anaweza akakuofa. Yani footwork yake haifanyi kazi vizuri kama ambavyo unaweza ukamcompare labda na Kamara au na Djigui Diarra. Kwa hiyo inawezekana IBENGE anataka golikipa namna hiyo. Lakini bado nimekuambia issue ya fitness. MANULA amekuwa nje kwa muda mrefu, kwa hiyo inawezekana fitness yake bado haiko 100%, kitu ambacho kinamfanya mwalimu kutoshawishika kumwanzisha. Lakini wote tujiulize, MANULA amesajiliwa, ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza ambao walisajiliwa hata kabla ya IBENGE, umeona? Lakini tujiulize kwa nini baada ya IBENGE kuingia alikwenda kusajili golikipa mwingine wakati MANULA yupo. Na wote tulitarajia na kwenda kuwa kipa namba 1, lakini IBENGE alifika pale akasema no, nahitaji golikipa mwingine. Means hakufurahishwa labda kwa asilimia fulani na MANULA. Kwa ndio maana nimesema kwamba anatakiwa kumshawishi kocha. Akimshawishi kocha tutamuona, lakini asipomshawishi kocha unaweza ukasikia Januari au dirisha kubwa lijalo ukasikia labda anakwenda Singida au anakwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukiachana na pesa mchezaji anahitaji kupata nafasi ya kucheza. Kitu gani ambacho kimemuondoa Simba? Sio kama Simba alikuwa wamlipi vizuri, alikuwa anamlipa vizuri, lakini hakuwa na game time kwa sababu watu waishamkataa. So ikabidi atafute maisha sehemu nyingine. Kwa hiyo anapokwenda Azam na uhakika 100% wakati anaenda Azam alikuwa anatarajia anakwenda kuwa kipa namba 1. Lakini mpaka sasa hivi hakuna hiyo dalili ya kuwa namba 1.
Namba 1.
Kwa hiyo na yeye mwenyewe anaweza kuwa anajiuliza kwamba okay, MANULA nimetengeneza pesa kwa muda mrefu, lakini nahitaji kulinda career yangu. Nailinda vipi? Natakiwa kucheza. Kwa hiyo ukashangaa Januari au mwezi wa 6 anaondoka kama hatumshawishi kocha na kumwamini.
Okay, na Ashraf, ningependa ujibu hili kwamba sasa Aishi MANULA inawezekana kabisa pale Azam nafasi yake ikawa ni finyu. Unaona kama akitoka kwenda kwenye timu nyingine anaweza akacheza na akacheza vizuri kama ambavyo tunamfahamu na ambavyo tumezoea?
Inategemea ni anaenda timu gani na hiyo timu ina ushindani wa namna gani, kwa sababu hata alikotoka pia tulikuwa tunaamini kwamba akienda Azam atacheza, lakini amefika Azam mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Aishi Salim MANULA ni mmoja kati ya magolikipa bora ambao tumewahi kuwaona kwenye mpira wetu, lakini tunazungumzia kipindi cha nyuma kidogo.
Mambo yamekuwa tofauti.
Hivi karibuni hakuwa anapata nafasi ya kucheza na tunajua benchi limekuwa likiharibu wachezaji wengi sana. Kwa hiyo kama mwalimu haridhishwi pengine au bado hajamuimpress, maana yake ndio maana hampangi. But kama itatokea ataenda timu nyingine, sidhani kama katika hizi kubwa, kwa sababu Yanga tayari wana Diarra ambaye anafanya vizuri, lakini Simba ndio huko ambako alitoka kwa sababu ya Kamara na alikuwa Hapati nafasi na watu walikuwa wanaamini kwamba Kamara anafanya vizuri. Kwa hiyo zipo timu nyingi ambazo Aishi Salim MANULA anaweza kaenda akakompete na akapata nafasi akacheza.
Timu kama ipi?
Zipo nyingi tu, yani ukitoa hizi timu kubwa hizi ambazo pengine washaamini kwamba magolikipa wao wanaoanza kwenye hivyo vilabu ni bora kuliko yeye, anaweza kaenda Singida akacheza. Timu nyingi tu anaweza kaenda akacheza.
Sasa hizo timu zingine si mpaka zimuhitaji, lakini pia
Okay.
Yes,
Yeah, of course. Yani hicho.
no, labda na mimi nikiongeza, kwanza kabisa kinachomtokea Aishi MANULA ni kitu cha kawaida. For me sio jambo ambalo labda linapaswa lizue mjadala wa kitaifa kwa sababu it's easy to understand. MANULA alisajiliwa na Azam kabla at least mwezi mmoja na nusu, if not around 3 weeks kabla timu haijakubaliana na IBENGE. So unajua kocha anaweza kuwa na malengo yake na timu inaweza ikawa na plani yake. Kwa Azam FC, Aishi MANULA, I don't know kama anaweza kuwa sahihi nikisema kwamba yeye pale ni legend, ama labda neno sahihi la kutumia ni yeye ni mwandamizi pale. Kwa hiyo Azam ni kama nyumbani.
Inawezekana mwandamizi lina nani zaidi.
Ni kama nyumbani. Kwa hiyo swala tu la kucompete na kipa mwingine is not a big deal kwake. Ni changamoto ambayo anatakiwa na naamini anaiembrace kwa sababu yeye ni mchezaji. We shouldn't forget kwamba Aishi hakuondoka Simba kwa sababu ana uwezo mdogo. Aliondoka Simba kwa sababu towards the end of his time there uhusiano wake na baadhi ya viongozi wakubwa wenye maamuzi kwenye timu haukuwa mzuri and he left because of that. Sio kwamba alikuwa ni kipa mbaya. Na hata hizo issue za footwork, unajua there's no way unaweza ukamsajili kipa just because of his footwork afu hayuko decent sehemu zingine. Kwa hiyo hata kile ambacho kinazungumzwa kwa Aishi MANULA kuhusu footwork yake, tofauti yake na hao makipa wengine sio kama umbali wa Cairo na Johannesburg.
Kuna utofauti wote
Labda inaweza ikawa ni tofauti ya kawaida tu, the same way ambavyo hata makipa wengine pia Aishi kuna maeneo ambayo anawazidi.
ambapo
Lakini ngoja mimi nataka nifahamu kitu kimoja hapo.
What is happening ni kwamba
Kwa nini sasa hivi hii hoja ya footwork ndio inaibuka wakati Aishi MANULA alikuwepo hapo tangu zamani, alikuwa anafanya vizuri na tulikuwa tunamsifia?
ndio hicho ninachokwambia kwamba a lot of the time huwa watu wanazungumza vitu ni kwa kuassume. Sawa, kwa sababu hata hiyo footwork, yani ukiangalia, yani footwork ni mazoea tu kwamba wewe timu yako inapocheza kuna muda mtu atafungua, utalazimika kupiga pasi, sio kwamba kila saa unapiga crossfield pasi ya kumuelekea mshambuliaji hivyo. Kilichotokea ambacho kimefanya mpaka Aishi haanzi sasa hivi ni kwamba IBENGE amesajili kipa ambaye alikuwa naye kwenye klabu yake ya mwisho.
Na wakati unaendelea hapo, hebu tuangalie labda kuna utofauti gani wa Aishi MANULA na Issa Fofana ambaye ndo sasa hivi ni golikipa namba 1.
Tofauti.
Alafu kingine tuangalie, je, ni kweli Azam wanacheza mpira ambao unamwalau goalkeeper au mpira wa mwalimu IBENGE unamruhusu goalkeeper kuwa na hicho kitu tunachokiita footwork? Yaani Azam ya IBENGE ina hicho kitu au ndio hiyo ni mazungumzo tu ya watu?
That is where I was heading, kwamba cha kwanza kabisa ni kwamba goalkeeper aliyeko sasa hivi ni kipa mwenye favor ya kocha kwa sababu walikuwa pamoja kwenye timu aliyopita huko. Normally makocha wengi huwa wana prefer kwamba akienda sehemu lazima awe na wachezaji ambao anawatrust na anawajua, in spite of kwamba kuna wengine amewakuta pale kwenye klabu, lakini lazima atakuja na mtu ambaye anamwamini. Sasa ukiangalia kwa mfano tofauti ya Fofana na Aishi sio mbingu na ardhi. Wote ni makipa wa daraja la juu, kwa sababu Aishi as we speak sasa hivi, Aishi ndo kipa bora ambaye yuko Tanzania.
Kwa sasa hivi.
Anachomzidi wenzie ni game time na sio uwezo. Sawa? Yaani wewe angalia makipa wote ambao wanapata game time sasa hivi na Aishi, you can rest assured kwamba Aishi kwa mfano akipata game time kwenye mechi tatu tu mfululizo,
yani kamanda hapo golikipa bora aliyopo sasa hivi kwa wazawa au kwa wote ambao wanacheza kwenye ligi?
Amesema kwa wazaa.
Ah, okay. Sikumsikia.
Karibu kama anaendelea.
Kwamba yani inaweza nikawa nimesema kwamba Aishi at this moment ni bora kuliko Djigui Diarra.
Ndio maana nikapata mashaka, kamanda nimemsikia vibaya au?
Nadhani inabidi kuna kitu wazungu wanaita attention span. Ukifanyie kazi, pay attention.
Sio mbaya, wakati mwingine kuna muda inakuwa hivyo, ndio maana kauliza.
Maybe it will get to that point, lakini sio sasa hivi kwa wakati huu tulioko. Kwa hiyo ambacho nasema ni kwamba kwa makipa wetu wazawa, Aishi ndo kipa mwenye uwezo kuwazidi makipa wengine.
Wanachomzidi ni experience, uzoefu, nani, I mean hiyo game time ambayo anaipata.
Wanachomzidi ni sio experience, game time. Experience ye anawazidi kwa sababu
So kama usipopata game time kwa muda mrefu means kwamba usipocheza muda mrefu ni sawa sawa na mwanafunzi ambaye hacompete kwenye mitihani mikubwa ya nchi, yeye anafanya tu test. Akienda kukutana na watu, yes, yani inawezekana wakaja kutokana na hiyo game time wanaoipata wakamzidi kwenye hicho kitu ambacho alikuwa yeye anakiweza.
atapata tu muda wake wa kucheza. Kwa sababu kwa mfano with time, ila haijatokea bado. Sasa naamini kwamba IBENGE anayo plani yake. Sawa, na ukiangalia kwa mfano kwenye timu ilivyokwenda kucheza nje kwenye pre-season, nadhani kijana wangu Zuberi Foba alidaka, nadhani alianza kwenye mechi mbili.